Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi.
Sikiza nikwambie kitu.
Mpaka nyumbani.
Hili swala limefika mbali. Nimeona kabisa hii mechi mimi na wewe kuicheza haiwezekani. Nimekuja nionae na mzee wako.
Kivipi? Sio swala mzee.
Ah ah.
Hebu sikiliza basi kwanza.
Mimi leo ujio wangu ujio wangu leo namtaka mzee wako blaza.
Mzee wa nini tena? Mzee wa nini tena ila maswala.
Nataka niongee na mzee wako.
Sikiliza Jeff, umekuja kwangu, umenikuta mimi. Lazima ongee na mimi kwanza. Mambo ya mzee.
Oh, sikiza, kwani wewe hapa kwako? Wewe si una geto lako?
Sawa.
Mimi hapa nina shida na mzee wako, ndio maana nimekuja hapa.
Lakini si umenikuta mimi.
Ningekuwa na shida Elasto ningekufuata geto kule. Hapa nimekuja na shida na mzee.
Sikia.
Acha mimi nionae na mzee.
Sikiliza basi mambo kama hayo.
Tunazungumzaje mimi na wewe? Mimi na wewe tumezungumza mara ngapi?
Sasa sauti basi mwanangu. Sasa sauti.
Tunazungumzaje? Nishazungumza na wewe muda mrefu.
Njoo kidogo tuzungumze kidogo.
Unachotaka kufanya.
Nikampa onyo, nikamwambia hivi, naomba unipishe, ila ipo siku tutakuja kuonana. Yaani mjomba ni sawasawa na mtu njaa imeuma, imeuma njaa siku tatu ujala, ya nne hii unapewa ndizi mjomba, unapita labda mgawani, wanakupa ukoko, ile unaanza kula tu, jamaa anakuja na nyang'anya.
Haya. Hasa lakini mjomba, ujue huku tofauti na kijijini.
Sijui ungekuwa wewe mjomba ungefanyaje?
Huku na polisi. Utakuja utapiga watu, utawekwa polisi mjomba.
Ah, sasa kwetu polisi sisi kule ni mboga na wewe. Yeah. Tiwako pata polisi wote koma. Sijui nyewe huku mjini mnawalealea.
Ah, mjomba, karne ya 21 hii, sio zama za kale zile ambazo mlikuwa mnakuwa nyie.
Tekoma hadi hula. Yaani ize. Sikia mjomba. Polisi huku ni wale wenye vitu.
Wanavitambaa huko.
Ah.
Wale ndo polisi. Kule kijijini wale ni mgambo. Kwa hiyo ukajichanganya, mgambo kafanyisha na polisi.
Ah.
Eh. Amela mjomba saizi kama unaenda kutembea huko. Tutembee na mimi. Sasa mimi sina mwenyeji, mimi nakuelekeza.
Ah.
Mjomba hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi. Kuliko unavyotembea peke yako hivyo utakuja kuleta shida mjomba.
Ah, mjomba sasa nitakutuma kwa demu mjomba. Sasa mjomba, sisi mila zetu ni mwiko kuwashirikisha watoto habari kama hizo. Nitatembeaje na wewe?
Sasa mjomba, toka muda unaniambia mimi mwenyewe unasema mtoto.
Eh?
Sasa unaweza kutumia akili hapo mjomba. Ndio maana mimi nasema mjomba huna akili. Sasa mjomba.
Kwa hiyo mimi sina akili mjomba.
Sasa mko unatumia akili hapo mjomba, swala kama hilo lilikuwa la kuji.
Ah.
Ah mjomba.
Na wewe unaingia kwenye 18 tena, nitakuunganisha na yule.
Ah mjomba tena inakuwa tena mjomba.
Unaingia na wewe kwenye 18 zangu. Sasa nasema hivi.
Mjomba sasa sikia.
Siwezi kusikia, nitasikia ni umesema sina akili au kwa sababu nimekuja kumjini huko.
Mjomba. Ah mjomba. Mjomba sio hivyo.
Ah.
Mjomba. Anko.
Ngoja.
Odi? Odi. Asante.
Karibu.
Asante, shikamoo dada.
Marahaba, karibu ndani.
Hata sikai dada yangu. Mimi nilikuwa na shida.
Shida? Shida?
Nilikuwa namuulizia Mary kama yupo.
Mimi mbona aishi hapa? Mimi anaishi huko kwao. Hapa ni kwa dada yake.
Labda naweza nikapata namba yake.
Huyu si rafiki yake?
Rafiki yake kweli una namba yake?
Amna, sema siku tuliyokutana tulikuwa na haraka haraka, kila mtu alikuwa na mishe zake. Sasa kuna biashara tukawa tumeongea na natakiwa saizi na mimi imeshakamilika. Kwa hiyo nataka nije nimjulishe kama kuna uwezekano, naomba tu namba yake.
Unaniogopesha. Kweli rafiki yake usiwe na namba afu kakuelekeza kabisa anaishi hapa afu unaniambia eti oh sisi tulikuwa na biashara kweli?
Hata hamna, usio na wasiwasi.
Ah, nipe ngo. Hapa.
Aya, asante dada, basi mimi nashukuru, naona tu ngoja niende. Nitafuatilia.
Karibu. Karibu siku nyingine.
Haya. Haya, asante dada.
Ah, karibu.
Sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi.
Ehe. Uko hata kuniambiaje Erasto?
Sikia rafiki yangu. Sikia, shanielewa.
Ehe.
Mwanangu, mimi na wewe ni wanaume.
Mimi sikiza nikwambie kitu. Mimi hapa nyumbani nimekuja nimemfuata mzee wako. Sikutaka niongee na wewe kwa sababu baada ya kutokea ile la Mary nimeona hii mechi siwezi kuicheza na wewe. Inabidi nicheze na mzazi wako.
Niambia kabisa wazi wazi. Umemjia mzee na sio mimi. Haina shida. Nakumbuka umesemaje? Huu mchezo hauwezi kufanya, hauwezi kucheza mimi na wewe.
Sawa.
Sikia rafiki yangu. Nachotaka nikuombe kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja, uelewe vizuri.
Sawa.
Mimi kumbuka wewe nyumbani mimi nimekuja mara kwa mara. Mara kwa mara. Sio kama naelewa vizuri.
Na kama umekuja mara kwa mara kipi ambacho kile?
Na swala la Meli, Meli alisha kuniambia kitu kimoja. Yeye ni mtoto wa kwanza nyumbani kwao. Ndio nakuja kushangaa unaponiambia wewe na Meli ni mtu na kakake. Na ukumbuke vile nilipokuwa nakuja nyumbani, mimi Meli mimi sijawahi kumkuta pale nyumbani. Alafu mimi na Meli ni wapenzi toka muda mrefu sana. Meli nimefahamiana muda mrefu sana.
Kweli unataka kuniambia hii situation ulikuwa huijui tangu mwanzo? Sikiza nikwambie kitu.
Rafiki yangu,
Nataka nikuelekeze kitu kimoja leo. Hata kama unaniambia kwamba Mary umeanza naye muda mrefu mahusiano, sawa? Ukae ukijua Mary ni mtoto wa babangu mimi mdogo. Sasa sikiliza, unapokuwa una share love na Priska, alafu tena una share love na Mary, unafikiri unachofanya ni nini? Sababu Mary ni mtoto wa babangu mdogo na Priska ni mdogo wangu.
hayo maswala Jefu yote ni pasipo kujua rafiki yangu.
Unatembeaje na watu wote wawili wewe? Unataka kuniambia hiki chote ambacho unakifanya wewe hujui?
Jefu nakwambia sielewi. Mary anaelekeza kuwa yeye ni mtoto wa kwanza kwenye familia yake. Ushaelewa? Ndio kaanza kushangaa. Itakaje tena, itakuwaje tena wewe na yeye ni mtoto kakake? Sikia rafiki yangu. Mimi yote nilikuwa siyajui.
Na kwa habari na kwa habari ya Priska.
Na yuko peke yake. Sasa kuhusu Priska pia kuna jambo usilolijua wewe. Sio kama unaelewa vizuri.
Jambo gani?
Mimi ile kipindi chuo kimefunga, sio kama unaelewa.
Sawa.
Ilikuwa siku mbili kabla ya Christmas. Mwezi wa 12 hiyo. Sio kama unaelewa vizuri.
Na naelewa.
Mimi ndo ilikuwa siku ya kwanza kukutana na Priska. Na nisijua kama Priska na Mary ni mtu na mdogo wake. Sio kama unaelewa rafiki yangu. Sasa sikia Jefu. Jefu, mimi ni mwanaume rafiki yangu. Nilikuwa nachokuomba tumalize mambo ya kiume mwanangu. Sisi wote ni wanaume, si unajua tena. Alafu kumbuka mimi na wewe mimi na wewe rafiki yako muda mrefu sana Jefu, si unajua.
Nakusikiliza. Sawa.
Haya mambo fanya yaishe mwanangu. Na kama vipi ukiangalia vile vile hayo masuala mimi nishaachaga kitambo.
Ni kirahisi.
Yaani nishaachaga Jefu ninavyokuambia. Tena huwezi kuamini. Mimi haya masuala nishaachaga. Sio kama unaelewa vizuri. Na anachotaka kuambia kitu kimoja. Kiukweli unajua nazungumza kitu kutoka moyoni. Mimi na Priska na Vero tena. Basi.
Uwaache tena. Hivi kabisa unachoongea uko serious kwamba ni unaniambia kwamba unataka kuwaacha. Unawaacha? Utawaachaje? Manake utakuwa umewachezea tu wadogo zangu.
Rafiki yangu, Mary ni mdogo wako. Priska ni mdogo wako.
Sawa.
Sasa wewe hapo unafikiri mimi nafanyaje kwa mfano? Nafanya nini hapo Jefu?
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za
Erasto alikuja kwangu akalalamika kwamba Mary umebadilika sana. Kulikoni rafiki yangu, ikoje hii kwanza niambie?
Yolanda rafiki yangu. Erasto ni mtu ninayempenda sana. Sana, na Yesu najua. Ila Erasto amekuwa ni mtu wa kunifanya mboni zangu zimwage machozi. Erasto amekuwa na wanawake wengi hapa mtaani, yani hakuna mtu ambaye amjui Erasto tabia zake. Yaani nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Lakini anyway, tuachane nayo.
Wewe kama rafiki yangu. Kuna kitu naomba nishauri. Najua mambo mengi mimi tunaongea, lakini ili naomba unisaidie.
Niambie rafiki yangu.
Sijaenda kwambia tena. Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Njote.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga?